Lengo la hizi kompyuta ni kutufundisha, lakini kwa urahisi na kuifikia dunia kwa urahisi zaidi kwa muda mchache. Kwa hiyo hata nikiongea mpaka kesho asubuhi, neno moja linatosha kwamba tunawashukuru sana watu wa Helios na Camara kwa kutukumbuka na sisi kwamba kuna watu wako maeneo fulani. Kuna kwenye katiba yetu mlinzi wa nchi ni kila mwananchi, lakini hapa wanasema mbomoa nchi ni nani? Kuna neno alisema CEO, akasema kwamba kuna uharibifu wakati mwingine kwenye minara. Mwenyekiti wa bodi na sera ya maji, ukitaka ulinzi wa yale maji wape watu pale maji yanakotoka au njia inayopita maji, wao wenyewe watafanya nini? Naomba niwahakikishie wazazi hawa, viongozi hawa na watoto hawa watakuwa walinzi wa minara yenu. Ni mahesabu tu rahisi. Sijawahi kumuona mzee Larangai au mheshimiwa diwani akienda mjini akiwa na gari yake akitembea peke yake. Anatoa lift angalau kwa mtu huyu. Sasa huyo mtu anakulinda na analinda ile gari kesho, wakijua kwamba ile gari ni la kwao. Lakini minara wanavyoona tu wanachukulia poa. Hata akikuta mtu anapiga mawe ni okay. Lakini akishajua kwamba hii minara ndio imesababisha mimi nikapata kompyuta leo na mimi nasoma kompyuta bila mzazi kulazimika kukupandisha lori, bila mzazi kulipia chochote ukasome kompyuta. Unatoka sekondari you are full, unafahamu kompyuta. Ukienda chuo kikuu pale ni kudownload tu. Nani kama Helios na Camara? Leo ukitaka kufanya application yoyote unaambiwa ingia kwenye nini? Kwenye mfumo.
Dhamini kwenye shule hii ya sekondari ya Endevesi ambayo ni shule iliyopo kwenye jamii za wafugaji kwenye wilaya ya Arusha. Tumedhamini darasa na maabara ya TEHAMA kwa ajili ya kuwapa uwezo wanafunzi kujiunganisha kidijitali. Sisi malengo yetu ya kampuni na strategy yetu, sehemu nyingi ambayo tuna minara ambayo ipo kwenye shule, lakini zile shule ziko pembezoni na zinasaidia elimu kwa wanafunzi walioko pembezoni, huwa tunafanya miradi ya namna hii nchi nzima ya Tanzania.
Leo tuko hapa Endevesi tunazindua maabara ya TEHAMA ambayo tumefuatiliwa na wenzetu wa Helios. Camara kama asasi isiyokuwa ya kiserikali tunajihusisha na mambo ya TEHAMA katika elimu. Tumekuwa tukifanya kazi na shule mbalimbali nchini kuendeleza matumizi ya TEHAMA katika elimu, na tuna furaha kubwa leo kuwa hapa Endevesi, kilomita takriban 30 kutoka Arusha mjini, kwenye jamii ya wafugaji, kwenye kuhakikisha kwamba hata shule za pembezoni zinapatiwa huduma hii ya TEHAMA katika elimu. Shule hii imepatiwa kompyuta 26, smart TV pamoja na projector, na mbali na hivyo tulifanya ukarabati wa chumba cha TEHAMA pamoja na kufunga miundombinu ya umeme pamoja na mtandao. Na baada ya hayo yote tumefanya mafunzo kwa walimu na viongozi wa shule, lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo wa kutumia TEHAMA katika kuboresha ufundishaji. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kwa support tuliyopata kutoka kwa wenzetu wa Helios, na tunapenda kuhimiza taasisi nyingine na kampuni nyingine ziwekeze katika elimu, hasa katika TEHAMA katika elimu, ili kuhakikisha kwamba tunaandaa kizazi chetu kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani.
Mradi huu ambao tumeletewa na Helios na Camara una faida kwetu sisi walimu pamoja na wanafunzi wetu, kwa sababu sisi walimu itatusaidia kwanza kuweza kurahisisha swala zima la ufundishaji, lakini kwa wanafunzi wetu itawasaidia pia katika swala zima la ujifunzaji, kwa sababu tumekuwa na tatizo labda la vitabu, lakini kwa sababu ya huu mradi ambao mmetuletea, wanafunzi wetu wanaweza kupata material mbalimbali kwenye hizi kompyuta ambazo mmetuletea. Lakini vivyo hivyo walimu wetu wanaweza waka-upload material mbalimbali, wanafunzi wetu wanaingia maabara ya kompyuta kwenda kujisomea. Lakini pia nashukuru kwamba wakati mna install mradi, kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Hussein alitusaidia sana kuwapitisha walimu kuweza kupata knowledge kidogo ya kompyuta, wale ambao hawakuwa nayo na sasa wanayo na wanaweza kutumia vizuri katika kuwafundisha wanafunzi. Lakini pia wanafunzi wetu wamepitishwa, wamesoma, kwa hiyo wana uwezo pia wa kusaidia na wengine ambao hawajapitia kuweza kupata manufaa ya huu mradi.
Msaada huu wa TEHAMA umeletwa kwetu ili kuturahisishia usomaji wetu na tuwe na performance nzuri tukiwa shuleni. Na tunawashukuru sana Waliotuletea msaada huu pamoja na mwalimu wetu Hussein. Tulikuwa hata hatujui kutumia kompyuta, lakini kwa sasa hivi tunajua kutumia. Tunamshukuru sana.
Msaada huu wa TEHAMA utatusaidia kupata vifaa vya kusomea vitabu kwenye ile Camara Education. Unaweza kupata kitabu chochote cha physics, kemia, somo lolote unaweza kukipata, nacho kitakusaidia kusoma, kwa sababu shule yetu ina uhaba wa vitabu. Kwa sababu ya hii kompyuta ambayo mlituletea, kwa sababu pia Mwalimu Hussein alitufundisha kusoma kutumia kompyuta, kila kitu tutaweza kusoma kwa kutumia hiyo kompyuta, tutaona hizo vitabu, tutasoma nao, performance yetu ongezeka na tutafaulu zaidi. Asanteni.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.